Sikuwa nimenotice before tufike. On arrival, daktari nini wameshaenda tayari wakapeleka mochari. Sisi tukakuja na miili tatu. Watoto wawili.
Kwa hivyo jana kwenye kulikuwa wameenda watano.
Eh. Kire gi Modeti, gi Morin. Morin nondikore to Morin ok dok mano ok timre. Ni gindikre gi Morin ni kaka ichule pesa. Donge. Eh,
Wote hata walikuwa nyuma.
Ya nyuma ni impact. Eh, ni impact.
Hata masimu crash ikaisha.
Hiyo nyuma nilikuwa nimeona kama ni mahali kama
Simu. Simu imecrash hapo.
Ndio.
Simu ama na trailer iliumia.
Eh, imeumia kidogo.
Unajua trailer iko juu hata hiyo.
Oh.
No, the nini watoto.
Eh, ni watoto wameenda wakasaka. Sasa mtoto kabisa ni miaka 3 na miaka 5.
Hao wengine ni 12 to 15 Kwa hivyo hakuna hapo.
Eh, yes. Yule mtu ambaye inafaa kutuambia hakuna ile bado tuko naye ni marehemu wanazika saa hii. Hiyo ndio bado tuko naye. Marehemu.
Hivyo driver ya trailer kuumia au wanaweza umia, lakini hao wengine wanaonaga tu ni kama wanakanyaga tu ka kitu kadogo tu wanapita. Hawatokeangi. Sasa ukipata oria yana kumwaga tu matana ukuje na speed.
Eh, ya, ni ng'ama dhi negi weche dhi lokore maber. Iko sawa?
Eh.
Imemrudisha.
Poleni sana.
System kana mokwaria.
Wikire riri wikire wega nigetha riri at least ona kũngĩbatara ona.
Ai. Kidogo tu.
Pole pole pole.
Mama mama mama.
Pole pole pole.
Majina naitwa Alice Wangui. Sisi ndio tulipoteza 3 brothers na watoto wa mmoja wao watatu na mtoto mmoja wa mfanyikazi wao, na wamelazwa Naivasha mochari. Tunahitajika kufanyiwa postmortem na still tunahitajika kutafuta pesa za kufanya mahali pa kuwapumzisha. Still wao ndio walikuwa wanasimamia familia yetu, so we lost all. Mmoja wao alipoteza watoto wake watatu, so bibi yake ameachwa without na bila chochote juu bwana yake aliaga na watoto watatu. The rest wameacha familia zao, so tunahitaji usaidizi. Our mom is sick, alikuwa amefanyiwa operation. She's now 3 weeks from that time, so we need well wishers to help us.
Yangu ni Lawrence Thuo Waiganjo kutoka hapa Kamiriithu. Mr. Muturi ambaye ni ameaga ni neighbor wangu. Yes. Ni accident ilifanyika usiku na waligongana na lori, head on collision. Ombolezi mjomba yake Mr. Muturi, na walikuwa na familia ya brothers za Mr. Muturi na watoto wake na mtoto mmoja mfanyakazi wake. Wakati walikuwa naenda maombolezi walienda wakiwa wanane, mmoja wao hakurudi nao, so walirudi wakiwa watu 7. Yes. Na wote waliaga. Kuna wale waliaga hapo hapo, wakabaki watoto wa Muturi na watoto wakapelekwa hospitali, ndio asubuhi they were announced wameasha, hata wameaga. Muturi ndugu wake wawili, watoto wa Muturi watatu na mtoto mmoja wa mfanyakazi wa Muturi. Muturi amepoteza ndugu wawili, hao wako na familia zao. Muturi, bibi ya Muturi ameachwa peke yake, watoto wake wote wameenda na bwana yake. Mfanyakazi wao ambaye amefanya kwa muda hapa kwao amepoteza mtoto. Kwa hivyo hapa inahitajika usaidizi mkubwa sana wa kifedha. Watoto saa hii wako Nakuru, mpaka watu wataletwa karibu mahali tuko na mochari hapa karibu Limuru. Hiyo yote ni pesa. Saa hizi tulikuja hapa hakuna mtu wa familia aliweza kuja hapa asubuhi. Tukawa na shida, tutaweka hema wapi? Unaona pale tunajaribu kukatakata majani ndio tupate parking. Hivyo unapata hata sisi tulikuwa na shida ya kutoa amri tutafanya nini, kwa sababu sisi sio direct relatives. Lakini tulichukua hiyo jukumu, hema zimeendewa. Sasa hii tunakatakata majani hapa ndio tupate parking na mahali watu wataishi. Kwa hivyo hizi ni pesa za tujui nani atalipa, zitatoka wapi, na lazima tufanye hivyo kwa sababu sisi ndio tuko hapa karibu na lazima watu wakuje wapate mahali tumetengeneza.